Kuitazama M15 TV, naitwa Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian, nazungumza hapa na Uchebe, shabiki wa Young Africans. Na wewe ambao unaitazama M15 TV sasa hivi nikukumbushe tu ukae karibu na M15 TV, usisite kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kwa M15 TV, lakini YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za michezo ambazo tunakuletea kila siku. Karibu tumsikie Uchebe. Vipi?
Bwana, mimi niko njema.
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema kwa sababu mpaka hapa tulipofika ni jambo la heri. Tena kukutana na mrembo kutoka M15 au vipi? Memo.
Jambo la heri.
Nilikuwa nimekumisi.
Mimi nipo.
Sema sasa nyinyi mnaendaga kuoje wale nani tu upande wa pili tu.
Maana nikakutafuta.
Kwa hiyo tu wewe sikiliza.
Sasa hivi saa mchezo. Mna story gani sasa hivi ya mchezo?
Hatuchezi kweli.
Sasa mmetulia.
Hatuchezi ile game.
Hamchezi ligi.
Ya sikiliza.
Mechi zenu si mmemaliza?
15 bado tunasalia kwenye ligi. Na nafasi bora kabisa. Na tuna uwezo kwenda kucheza club, yes, tuna uwezo kwenda kucheza klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye anaweza katuzuia. Na tukienda kucheza klabu bingwa, tunaleta kikombe. Sisi
Na kwa hiyo kwenye timu ambazo zimesalia sasa hivi hizo tatu, hamna timu ambayo labda itasababisha Yanga wakose alama tatu?
hatuoni. Kwa mfano, mtazame Namungo. Mtazame Namungo. Licha kuonekana ni bora, ila ubora wake hauwezi kupimwa. Kwa Yanga ndio kipimo sahihi. Yaani akicheza na Yanga ndio utamjua Namungo ni dhaifu kuliko. Na ndio maana kila siku wanakuwa wanasema mbona timu nyingi Yanga anapiga sana ni goli 5, 6, 7 mpaka 8. Inakuwaje? Kwa sababu Yanga ubora wake ni mkubwa na ukija kwa kujiamini unapigwa vibaya mno. Ndio maana tumeenda muungano kule. Umeona tulivyocheza? Wale kule wamekuja kwa kutuheshimu. Aliyepigwa goli nyingi ni goli 2. Wengine wote goli 1 mpaka tunafika finali. Umenielewa? Na mwingine pia akajitahidi tukatoa naye sare zimamoto. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunapokuja kuangalia kwamba sisi Yanga unapokuja ndio wewe unapokuja na sisi ndio tunapokupokea. Kwa hiyo Simba anavyo anapokuaga anakuja na sisi ndio tunapompokea. Ndio timu pekee ambaye kwenye ligi kuu imepigwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Umenielewa?
Pigo mara nyingi.
Mara nyingi kuliko timu yoyote.
Si nyie ndio mmewaharibia clean sheet yao.
Sikiliza.
Unbeaten.
Ngoja kwanza. Sikiliza. Umenielewa? Kwenye ligi kuu ndio timu ambayo inaongoza kupigwa mara nyingi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu yetu na Yanga.
Simba.
Umenielewa? Yaani sasa tunavyosema kwa mfano tuchukue misimu mitatu sasa hivi.
Maliza.
Hii misimu mitatu Simba amepata matokeo yote dhidi ya Yanga. Misimu mitatu hii.
Ya juzi tu hivi kwa shinde ya.
Ngoja sikiliza. Ngoja kwanza. Mimi misimu mitatu. Huu wa 4 tayari tunaenda. Simba amepata matokeo yote dhidi ya Yanga? Hamna. Kwa hiyo tunakuja kuangalia tarehe 8 kwa nini alikimbia? Aliona ni aibu. Na ninawaambia kitu kimoja. Simba angepigwa tarehe 8, fainali ya shirikisho asingefika. Simba angefungwa tarehe 8 na Yanga, fainali shirikisho asingefika. Mipango yote ilikuwa inakufa pale.
Kivipi?
Kwa hiyo ndio maana leo hata yule Mangungu aliwaita mambumbumbu wanachama wake, leo anatoka kuonekana anakimbilia hata kamera kwa sababu alipoinusuru Simba kufungwa na Yanga mara ya 5, na leo Simba iko fainali ya shirikisho, anaona kwake amevuka kigingi kubwa sana na amefanya jitihada, yani mafanikio makubwa sana katika uongozi wake. Haitakuja kutokea tena na hakuna mtu mwingine labda atakaye kuweka hiyo rekodi. Ila angekubali kuleta timu tarehe 8, angefungwa kichapo cha 5 mfululizo, angerudi kwenye ahadi yake. Wakati unagombea ulisema wewe lengo lako namba 1 kumfunga Yanga. Mbona kwenye uongozi wako wote umefungwa tena mara 5? Haijawahi tokea kwenye rekodi yetu ya dabi. Unapigwa mara 5 mfululizo, unatuambiaje wewe ni kiongozi? Tupishe. Ungetokea mvurugano, mmeguko, leo hii Simba isingefika hapa. Mimi nawaambieni. Kwa hiyo Simba kufika fainali pia ni kwa sababu ya kukimbia tarehe 8 ile dabi. Bila kukimbia tarehe 8 dabi, Simba singefika fainali. Umenielewa? Kwa hiyo hapo tu mashabiki wa Simba wanatakiwa waandae tuzo ya kumpa Mangungu. Alicheza bonge game. Ndio maana aliandaa kwamba tuseme mabaunsa wa Yanga ametuzuia kuingia kufanya mazoezi. Game yetu, kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa dabi. Umenielewa? Ila ile yote ilikuwa ni propaganda, ilikuwa imeandaliwa, mpango na mikakati ilianza kuchezwa tarehe 6. Mpango na mkakati ulianza tarehe 6.
Kwamba ni namna gani tuahirishe hii dabi. Tarehe 6 wakaanza kutengeneza mipango, tarehe 7 asubuhi wa vikao ni vingi mpaka mchana, jioni ndo mtu mmoja akajitokeza kwamba tutafute watu waende pale Benjamin Mkapa watumike kama mabouncer wa Yanga, wao wanatuzuia sisi. Na ndio maana Yanga kwenye hii kesi imesema tutumie ushahidi wa video na picha ambazo Simba walipeleka kama ushahidi bodi ya ligi. Bodi ya ligi na TFF wanakataa kutumia ule ushahidi. Mimi nakupa hizo.
Kuna
Umenielewa? Simba nani, bodi ya ligi na TFF wanakataa kutumia ushahidi wa video na picha uliowasilishwa na Simba, kwa sababu wameona ni ushenzi, ni madudu mle ndani yaliyopo, haina ukweli. Umenielewa? Haina ukweli, watakosolewa sana. Wakati Yanga anasema tutumie ule ushahidi kuhukumu hii kesi. Kama mabaunsa wetu Yanga walihusika kuharibu huu mchezo, tuwachukuliwe hatua ili kukomesha vitendo hivi visiendelee kuharibu mpira wetu na sifa yetu ya ligi. Bodi ya ligi na TFF wanakataa.
nyie ndio mnavyokataa kucheza ndio mnazidi kuharibu zaidi.
Sikiliza, sisi tunachopinga, hatuna ugomvi na Simba, kwa sababu Simba ni kama godoro letu tu. Tukiona usingizi tunaenda kulala. Mmenielewa? Sio au nimekuacha kwenye hii tafsida? Unanielewa? Simba kama godoro letu. Nikiwa na usingizi nitaenda ndalala muda wote. Hakuna mtu atakayeniuliza maswali. Sasa inakuja ni wapi? Kwamba sisi tunagomea kwamba TFF na bodi ya ligi watuambie ni nani aliyesababisha kuahirishwa kwa ile mechi na hatua gani zimechukuliwa. Wakisimama wakieleza hapo, sisi tuko tayari kupeleka timu kwenda kucheza na Simba. Sio, umenipata?
Kupata? Sawa. Tuachane na hiyo swala la dabi, tuzungumzie kuhusiana na clean sheet sasa hivi. Diarra ameachwa na Kamara clean sheet kama mbili hivi, na tukiangalia Diarra ambavyo anakwenda anazidi kuimarika zaidi. Unauonaje huu mvutano wa golikipa bora kwenye msimu, kwa sababu msimu unakwenda kumalizika, zimebakia mechi 4 kwa 3.
Yes, mimi naona ushindani ni mzuri unaoelekea na inawezekana kwamba kwa sababu sisi Didi Diarra amebaki, Didi Diarra amebaki na game ngapi? 3. Akitoa zote clean sheet. Umenielewa? Alafu huyu hapa katika mechi zake labda 3 naye tuashumu zilizobaki 4. Umenielewa? Pamoja na ya kesho mechi 4. Kama atafanikiwa kutoa zote akatoka na clean sheet, maana atakuwa goalkeeper bora. Kama asipofanikiwa akiendelea mwendelezo huu alioenda kufungwa back to back kuruhusu goli, maana inawezekana mkubwa Didi Diarra akabaki kwa goalkeeper bora.
Unaliona hilo sasa kwa Diarra, kwa sababu Diarra naye sasa hivi amekuwa
Naliona na ameimprove, ngoja kwanza, amepoteza ubora wake pale katikati, na nadhani hiyo haipingiki, ukweli tunaujua. Na bado katika kupoteza ubora wake wa kufungwa back to back, bado kuna game kama si chini ya game 5 6 nadhani hajacheza. Kuna wakati alidaka Omeni, kuna wakati alidaka Twalibu Msheli. Lakini tukimzungumzia Kamara, yeye amedaka mechi zote. Hakuna game aliyomwachia golikipa mwenzie. Kwa hiyo sasa tunakuja kuangalia utofauti uliopo mpaka sasa hivi ni clean sheet 2 tu. Anazidiwa Diarra anazidiwa clean sheet 2 na nani? Na Pinipini Kamara. Sasa kama akiruhusu kwa mfano game ya kesho akiruhusu goli, umenielewa? Game inayofuata akaruhusu tena, vita bado mbichi.
vita bado mbichi.
Lakini mwenye option kubwa mpaka sasa hivi tunaweza kusema ni nani? Pilipili Kamara. Hiyo haikupeki. Option kubwa ipo kwake. Inategemea sasa hizi karata dakika za mwisho zinachangwa vipi? Hizi karata dakika za mwisho zinachangwa vipi? Tunaweza kaona mengi.
Washaanza kuzungumza wenzenu.
Mimi sikatai, wacha zungumze, kila mtu ana pati yake, kila mtu ana sehemu yake, na ndio maana nimeona midahalo imekuwa mingi hadi MVP wanaanza kumuona. Unamuonaje wewe? Sisi huku
Wewe kwani hamumjui jamani?
kwamba unataka kuniambia nani?
Sio huyo ambaye anaongoza kwa kufunga magoli.
Nani? Nani wewe? Sikiliza.
Ahoua.
Wewe sikiliza kitu kimoja. Umenielewa? Hapa wamemflash tu kwa penalties. Umenielewa? Penalty haziwezi kumfanya kwamba akaonekana bora. Subiri, tuna mechi ngapi? Utaniambia hapa. Tukimaliza mechi, tunapomaliza mechi na nani? Na Dodoma tarehe 22 mwezi wa 6.
Tunapomaliza na Dodoma tarehe 22 mwezi wa 6, na kuahidi Memo. Na kuahidi wewe. Ukiona MVP hajawa mfungaji wetu namba 9, striker wetu namba 9, unamjua nani? Wewe subiri hapa. Achana Mzize. Mzize mwache kwanza. Mwache.
Dube.
Mwache Mzize.
Mpumelelo.
Mpumelelo sana goli 12. Ana goli 12. Ana goli 12 no penalty. Nataka nikwambie leo ukiona Dube hajawa MVP wa msimu huu, au tuseme ufungaji bora kwenye kiatu. Umenielewa? Kwenye kiatu. Si hapa ndio tunazungumza kwanza. Step ya kwanza. Ukiona Prince Dube Mpumelelo hajawa mfungaji bora, hajachukua kiatu, Memo nakupa 50,000. Haki ya Mungu.
Hiyo nishapa
Tarehe 22. Tarehe 22 ligi inaisha tu pap. Niambie Uchebe uliniahidi 50,000. MVP nani mfungaji bora hajawa nani? Prince Dube Mpumelelo.
Dube.
Ukiona hajawa Prince Dube Mpumelelo, Memo nakupa 50,000. Memo nakupa 50,000 mimi Uchebe Yanga.
Sikia huo huko.
Mimi nakwambia hivi, Ahoua hawezi kuwa mfungaji bora. Ahoua narudia tena, hawezi kuwa mfungaji bora dhidi ya Prince Dube Mpumelelo.
Ateba labda.
Hawezi kuwa mfungaji bora dhidi ya Prince Dube Mpumelelo. Achana na Clement Mzize ingawa ana goli 13.
Msimu huu sijui kama mtapata chochote pale.
Umenielewa? Mimi nataka nikwambie.
Kama MVP, mfungaji bora, mabeki nini, hatuoni.
Utakuja kuniambia Uchebe, hivi kwa nini ulisema mapema sana? Nakwambia bado game tatu sisi. Bado game ngapi? Narudia tena kwa mara ya mwisho kwa faida yako. Uitunze vizuri hii risiti na utakuja kunionyesha tarehe 22 nikupe 50,000 yako. Prince Dube Mpumelelo ndo anakuwa mfungaji bora wa ligi kuu sasa hivi. Msimu huu 2024 25. Mfungaji bora 24 25. Prince Dube Mpumelelo.
Na MVP sasa anachukua nani?
MVP sasa. MVP tumebakiwa na game ngapi? Game ngapi? Nakwambia asipokuwa Stephane Aziz Ki, Stefan kwenye hizi game tatu atakushangaza mengi. Anaenda kufanya maajabu ambayo kila mtu atabaki anajiuliza, huyu Stephane Aziz Ki alikuwa wapi? Sasa hivi sana goli 8. Sana goli 8. Umeelewa? Ana goli 8 7 8 8 kwenye ligi kuu. Ana assist ngapi? 6. Nataka nikuhakikishie kama sipokuwa Stephane Aziz Ki, Faisal Salum anakuwa MVP. Simba nikwambia kabisa haambuli chochote. Watasha
Anaambulia ubingwa.
ubingwa atakaopata Simba, ubingwa wa kupewa na bodi ya ligi na TFF. Ila tukienda ngano ngano 90 pale, Simba hawezi kuwa bingwa dhidi ya Yanga. Simba hawezi kuwa bingwa dhidi ya Yanga. Si umenipata? Umenipata? Naomba nikumbushe tarehe 22 hadi yako. Utakuja kuniambia Uchebe, nyie mnazijua game, mnachungulia mbali.
Oh, sure.
Mimi niko poa sana.